Unapopoteza uhitaji wako, basi haufai au haustahili kumwomba Mungu, kwa maana umepoteza kusudio. Kusudio ni kumwonyesha kuwa umuhitaji. Inawezekana muomba ajira anaomba ajira, si kwamba ni muhitaji wa ajira, isipokuwa anafuata sheria au kanuni zilizowekwa katika wakati huo wa yeye kutaka hicho, hivyo kinamtaka aombe. Amefuata kanuni, lakini sio muhitaji wa ajira. Yamkini ameajiriwa, lakini bado anaiomba ajira nyingine kwa maslahi yake. Lakini tunapozungumza kuomba katika Mungu, tunamaanisha au tunakusudia kuonyesha uhitaji, kwamba wewe ni muhitaji bado, haujajazwa ukakamilisha, haujatoshwa. Ukionyesha umetoshwa, unavuka cheo. Ndio maana hatuombi baada ya kupata, tunaomba kabla hatujapata. Kisha kuomba, hauombi tena ukishapata, isipokuwa unafurahi kwa ulichopata. Lakini wakati huo unapofurahi kwa ulichopata, unaomba kwa ajili ya kingine.